Habari za hapa?
Nzuri, karibuni.
Ah, asante sana. Ah.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Sisi bwana tumepata ujumbe kwamba tunaitwa kwenye hii nyumba, tukasema tunyooshe mguu moja kwa moja mpaka hapa nyumbani tuje tusikilize nini shida. Maana sisi wenyewe ni watakatifu kweli kweli, tukasema kutakuwa hakuna shida, kutakuwa kuna jambo tuzuri. Tuko hapa mama, tunakusikiliza.
Okay, karibuni. Ni kweli nilikuwa na shida na nyinyi. Ngoja.
Panda kuna nini kwenye taili ushe panda taili hizi wewe. Mika, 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 kumbuka tuko kwa watu Mika.
Tulia Mshua Kipara, hapa tupo utawala.
Wewe sema tu utawala hapa kwa watu. Kaa utulie hapo. Oh. Ai.
Ah, Mshua Kipara ni kwa baridi.
Kwa baridi si hujawahi kulalia taili hizi wewe, utajua tena utulie hivyo hivyo.
Hivi nyie mna akili kweli nyie?
Na? Hapana, tumezurura tu muda mrefu tukasema tupumzike.
Ndio kupumzika gani sasa?
Naona umetuletea mahindi tule.
Hamna. Mimi nimeuliza uliza hapa mtaani nikaambiwa nyie watu wa madini. Kwa hiyo nikaona niwaite tufanye biashara. Hapa mnaenda kuniuzia mahindi, mkirudi na walipa 1000.
Tukimaliza tu mahindi 1000.
Mkimaliza tu hela yenu na hapa mnaenda.
Sasa sisi ndio wazee wa madini. Unasikia sasa dada? Katika watu uliopata watu sahihi wa habari ya biashara, sisi ni watu sahihi. Tulishafanya biashara kibao, tushauza viwanja vingi. Kwa hiyo hili swala la mahindi ni swala dogo sana. Tutauza mahindi yako na tutarudisha. Na kama ikiwezekana, utatupa na beseni lingine. Wewe mwenyewe hutakuja kuamini. Na hili biashara sio ya kwanza. Tutakuja tutafanya na biashara zingine nyingi. Maana hapo umepata watu sahihi.
Tusiongelee
Uongo Mika?
Nishawahi kuuza toroli, sasa hivi linapiga kazi Dodoma mjini mpaka Bariadi.
Ha! Wewe Mika, Mika unaharibu.
Mimi sitaki mambo mengi. Beseni la hapa ambaye mchukue mkafanye kazi.
Ah, hii imeisha.
Eh, wewe baba wewe, huku wapi? I say. Mrudishe tu hela yangu basi.
Unajua tumezunguka ni mimi nimechoka.
Sasa Mika tutafanyaje? Ndio biashara za watu hizi. Nitaka tupambane tupate ile hela ya watu na sisi tukapate buku yetu hiyo.
Mshua Kipara, mimi na wazo.
Wazo gani?
Hiyo buku inatutosha kwa mahitaji yetu?
Haitutoshi.
Basi twende hayo mahindi tukayachome tuyale, afu huyo binti tumdanganye tumeibiwa.
Alafu Mika kama kweli eh?
Si tuna madini kichwani.
Hapa kweli nilizaa jembe. Twende.
Mshua Kipara, unalionaje wazo langu?
Ah! Mika ilikuwa bonge la wazo. Mpaka mimi najiuliza tulichelewa wapi? Unajua wewe mpaka miwani yangu yenyewe imeitupa chini wewe. Unajua?
Haya, beba beseni tuondoke.
Ah, tundo tuanze safari. Na mengine tutamalizia njiani. Sasa sikia. Chukua na nini? Jiko ingiza ndani. Huo mwindi tunakuja kule jioni huo. Ndio? Mm. Na wewe mtoto genius wewe. Kwa akili. Wewe ni mnoma. Ama gana pia tutakuja tu ya Sema kibaki hapa kama ushahidi ila hamna noma. Ndio. Tuwahi tu tunasafiri tu ili ubaki kama ushahidi. Odi. Fanya kama kijana. Odi.
Hey, mmeshamaliza? Haya. Fanye hesabu sasa.
Yaani katika sehemu ambazo nimewahi kushangaa na kuiona ni ya ajabu ni Manyoni. Tangu nizaliwe.
Wateja wengi.
Kwa Kwa mara ya kwanza ndo naona chuma ulete kwenye mahindi.
Wateja wengi.
Tumeenda zetu pale, tumekangamala vizuri, tumeuza hela vizuri, tumeikamata mkononi. Mama tukasema hivi, kaka mmoja hivyo dukani akasema hivi, naombeni chenji, umeona? Tukasema sisi tukasema hivi sawa. Tukampa shilingi 10,000 atupe chenji. Mama ile hela tumekuja kuiweka mfukoni, wacha ipotee. Ha, sijawahi kuona Manyoni jamani, kuna chuma ulete.
Nini?
Uongo Mika?
Ah, Manyoni watu hamna huruma. Wanaiba paka mahindi.
Hey, hey. Nyie mbona kama mimi siwaelewi, yani mnanichanganya. Naombeni mnipe hela zangu.
Tume yani nani unasikia nani?
Nataka hela.
Unasikia yani mfano kama pale Mpanda mjini pale, yani kuna samaki wanaitwa mgebuka hao. Hey, umeshakula? Ameshakula mgebuka huko.
Nataka hela ya mahindi, usianze kuniambia mimi masuala ya samaki. Samaki za nini?
Sasa umetuibia sisi tunatoa wapi na tumekuambia ni chuma ulete. Haya sisi tunaweza tukazuia chuma ulete.
Wewe unasema chuma ulete, huyo mwenzako anajibu nini?
Sasa usi mtoto, usifuate maneno ya watoto.
Hai.
Eh.
Haya.
Pause.
Haya basi ngojeni nikalete mahindi mengine mkauze.
Sawa, kalete mahindi mengine haki ya Mungu. Unajua bwana, hii saizi tutakuwa makini kweli kweli chuma ulete. Tumeshaliweza. Sisi ni watoto wa mjini. Hapa Manyoni long time sisi tupo hapa. Tangu kipindi hicho kwa nani hapo sisi tu, yani kipindi hicho sisi kusaga tunaenda kusagia kwa Isinika. Miaka hiyo ya 2000 kamili. Yaani kusaga sisi tunatoka kinaangalia chumvi, huku kinaangalia huku. Tunakwenda kusagia pale kwa Isinika. Kwa sisi long time hapa sisi tupo kabla umeme ujaja. Kusaga ni kwa msaba. Umenielewa? Kwa hiyo wewe mimi nakufunza ujanja. Tulia hapo. Kula buyu, ngoja akaleta mahindi mengine na mahindi mengine akileta tunachemsha tunakula kwa ajili ya kesho. Uongo kweli?
Habari zenu?
Ah? Salama, habari za huko utokako?
Ah, sasa kwema. Vipi, mbona mmekaa kinyonge hapo? Kuna shida gani?
Kinyonge wapi? Yaani hapa tumeshiba kweli. Yaani unaona ile dada la humu ndani? Yaani bwana limetupa sisi mahindi beseni la kwanza. Tumeenda tulipofika tu njiani tukapata akili, mbona hatuna hela ya kula leo? Tukasema kwa nini yeye anatupa buku? Sisi tukasema sasa hii buku tuna exchange. Tukasema sisi hii buku tunaitumia kwenye mahindi haya haya. Kwa hiyo yale mahindi sisi tukayala. Tulivyoyala tumekuja tumemdanganya dada wa watu. Dada mwenyewe anaonekana bongo bongo zwazwa huyu. Tumemdanganya bwana, sisi mahindi yale tumeibiwa. Eh? Mara mwingine tukasema chuma ulete. Dada wa watu kaamini, kajiaminisha mwenyewe, amesema anaenda kutolea mahindi mengine hapo kwa ajili ya nini? Ya kwenda kuuza tena. Sasa sisi kitu tunachokifanya, haya mahindi tena mengine tunaenda kwenye jioni tunachemsha tunakula. Eh, hivyo tu, si ndio Mika?
Ili dada jinga linatusamee.
Eh, yani haya mayai, yani mjini tunawakaribishaga hivyo, umeona? Yaani mjini ndiko tu.
Ah, kwa hiyo watoto wa mjini, si ndio?
Si watoto wa mjini kitambo.
Yaani sisi mjini long time kwa sababu sisi kipindi hicho sisi tupo hapa kabla hizo salamu alaykum wa alaykum salam.
Eh, afande, watu wenyewe ndo hapa. Kwa hiyo malizana nao.
Haina shida, umejielezea wenyewe, ushahidi kamili ninao.
Mika kumbe ni afande bwana.
Mimi ni mtoto mdogo, sihusiki na chochote.
Ka!
Mshua kipara, malizana nao.
Watu ndio wote.
Dada, huyu niachie mimi naondoka naye, ataenda kumchukua maelezo vizuri zaidi kule.
Kikubwa hela yangu irudi.
Haina shida, haina shida.